Hi guys, kwenye video hii hapa nakwenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kutengeneza beat kupitia application ya Soplay. Application ya Soplay hautaweza kuipata katika Play Store ama kwenye App Store kwa sababu hii application ipo customized tu ama inapatikana katika simu za Tecno Spark 8. Toleo jipya la simu la Tecno Spark 8C ndio inapatikana hii application. Kwa watumiaji wa Tecno Spark 8C wamependelewa hii application, lakini hapa hata unatumia Tecno, unatumia Infinix, nimekupa linki hapo chini kwenye description ili kuweza kudownload application hii ya Soplay kama utapata hamu ya kuwa iwe kwenye simu yako ama hamu ya kuitumia. So ni rahisi sana na inaweza ika make beat vizuri zaidi. So nikuonyeshe tu juu juu inavyokuwa inafanya kazi na inavyobamba zaidi. So tutakwenda kufungua Soplay hapa. Kuna categories ambazo wamezigawanya hapa kwenye library. Kuna R&B, kuna pop and then kuna hip hop. Okay? So tukianza na R&B, ukifungua kwenye R&B hapo utakuta kuna hizi key baadhi. Kwa let try moja moja. Kama utakusikia beat, let's say nyingine bass, key, noise, piano. Ukija chini kuna kama drums, lakini kuna page nyingine ambayo unaweza ukaadi effect hizi pia, unaweza kuongezea hizi effect. Kuna shaker, kuna bass pia. Hizi key zile zile zimejiongeza, so kama nyingine ilikuwa ndogo, huku unakuta iliyokaza ya juu, key ya juu zaidi, so ukapata kuona hapo. So unapiga beat kutokana na ile vibe ulionayo na kuangalia hapa niweke nini, hapa niweke nini. Alafu kwenye pop pia viko design hizo hizo. So let's say hapa tukuje tukatengeneza beat ya R&B. Hapa let's say tunaanza na beat. Tukishapiga beat, tutaanza beat, alafu tutapiga beat, alafu tutapiga key, alafu kisha tutarudia key ya chini na bass. Tunaanza beat. Kama utakuona hapo beat inapiga vizuri. So kama utakurekodi beat halafu huku ukiwa una play, utapa juu kuna kialama hiki cha microphone. Hapo unaweza kugusa microphone. Baada ya alama ya kurefresh kuna kibutton cha microphone ili kuweza kurekodi beat yako na kusave katika simu yako. So naitwa Hassan Jiriwa. Kwa video nyingi zaidi endelea kufuatilia kwamba una subscribe, lakini pia una follow kwenye page zangu za social networks kama Facebook, Twitter na Instagram, bila kusahau TikTok kama SJiriwa. So zote zingine pages za mitandao ya kijamii kama JIRIWAS TV. Asante.